Kubaliana waje waweke sasa kifusi. Pata picha yule mtu ambaye anaishi huku akiwa na gari ya chini hapa anapitaje?
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 4 mwaka 2026. Eneo hili ambalo nipo hapa, kwa haraka unaweza ukatazama ukasema labda ni mto. La hasha, si mto huu, bali ni barabara ya halmashauri ya Arusha DC. Barabara hii ambayo ina idadi kubwa ya wananchi bado wameendelea kuteseka kutokana na barabara hii kujaa maji pindi mvua inaponyesha. Sababu kubwa ya maji kujaa barabarani ni kwamba mitaro ya pembeni imeziba kwa sababu walioitengeneza waliitengeneza ikiwa midogo, hivyo mitaro hii inashindwa kuhimili maji ambayo yanatoka katika ukanda wa kiutu kushuka chini. Lakini nikukumbushe tu, barabara hii ya halmashauri lami imeishia getini tu, ikishaishia halmashauri basi upande wa huku wananchi wanapotumia kuna changamoto na hapapitiki. Hali hiyo pia imemfanya mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Mwinyi kufika hapa na akatoa maelekezo kwa TARURA kuhakikisha kwamba barabara hii inarudi katika hali yake ya kawaida kwa kujaza vifusi wakati zinasubiriwa taratibu mbalimbali za kuiweka lami. Lakini vile vile tumezungumza na wananchi ambao wanatumia barabara hii, wanasema kwamba wamekuwa wakipata adha kubwa kwa sababu hata watoto wanapokwenda shuleni asubuhi wanashindwa kutokana na kuvuka maji mengi yaliyoko kwenye eneo hili.
Taarifa ya kuziba hili eneo lakini na changamoto ya hii barabara nimepata kupitia kwa kwenu nyinyi, lakini pia niliona kuna haja sasa ya msingi kufika katika hili eneo na kuona namna gani barabara na hususan kipindi cha mvua imeleta changamoto. Mambo machache ambayo tumeyabaini na tumeshatolea maelekezo. Jambo la kwanza, kwenye vivuko vyetu hivi culverts. Kwenye hizi culverts tumekuja kugundua kuna miundombinu mingine ya huduma imepitishwa ndani ya miundombinu mama wa kupitisha maji taka. Ukiangalia hii kama hili eneo ambalo limeziba hapa, kuna pipe za huduma kama mbili zimepita hapa. Kwa hiyo tumewaelekeza TARURA kwanza kuzibua ili maji haya yapite, kwa sababu haya maji yanapo overflow yanapita katika barabara huku ndio inaharibu barabara. Kwa hiyo wazibue hapo maji yapite. Lakini pili, na ndio agizo langu la msingi kwenye hilo, tutambue wale watoa huduma ambao wamepitisha miundombinu yao ya huduma juu ya miundombinu mama kupitisha maji taka. Na wala sisi kama serikali na wananchi hatujajenga hichi kivuko, kwa maana hii culverts ipitishe miundombinu mingine ya huduma. Ni miundombinu ambayo imekuwa designed purposely kupitisha maji taka kwenda huko. Kwa hiyo yoyote ambaye ana muundombinu wake ndani ya culvert letu hilo, na sio culvert tu, hata kwenye huu mtaro pale juu pia tumeona kuna miundombinu ya huduma nyingine imepitishwa juu ya mtaro. Sasa hii ndio inaanza kusababisha taka zikija ambazo zinatakiwa zipitishwe katika hiyo miundombinu inafanyaje? Ina station hapo ndio inaanza kuzalisha taka. Lakini la pili, tumekubaliana na TARURA watazibua, watakina cha huu mtaro, watoe huu mchanga. Inawezekana pia overflowing ya maji haya taka ni kwa sababu ya mtaro huu ile dimension yake imefanyaje? Imepungua. Kwa hiyo mchanga umesogea sana. Kwa hiyo wazibue ili pia tuone. Lakini pia tumekubaliana waje waweke sasa kifusi. Pata picha yule mtu ambaye anaishi huku akiwa na gari ya chini hapa anapitaje? Lakini pia katika zile peaking hours asubuhi na jioni, watu wanakwenda kazini na kurudi katika makazi yao, hapo wanapishanaje? Lakini pia wenzetu wanaofanya kazi za wasafirishaji, gari ikipita hapo bodaboda hawezi kupita, inabidi asubiri. Kwa hiyo tunataka tuweke na waweke kifusi hichi kuanzia hapa mpaka kwenye geti la kwanza lile la halmashauri, ili sasa kuwe kuna kupitika vizuri. Lakini hapo mambo ambayo pia tumejaribu kukubaliana na wenzetu ambao ni watumiaji wa ile eneo, tutakuwa na kikao cha pamoja Jumatatu. Tumeona na tumegundua upande huu wa kulia mtaro umeboreshwa, lakini huu upande wa kushoto ni miundombinu ya zamani. Sasa ili tuwe tuna uwiano sawa wa kupitisha maji katika hii barabara ili tuweze kuitunza, na huu wa kushoto pia tunahitaji tuuboreshe. Kwa hiyo sisi shabaha yetu ni kuboresha pia na mtaro huu wa kushoto ili sasa maji yaweze kufanyaje, Kupita vizuri. Lakini pia pale nyuma tumegundua kuna maji yanayotoka huku nyuma, yanapokuja barabarani hayana miundombinu ya kuingia katika mitaro yetu. Kwa hiyo tumewaambia TARURA watengeneze namna ya catchment areas pale ya kuchukua yale maji ambayo yanatoka huku kuja barabarani ili aweze kuingia kwenye nini, kwenye mtaro. Kwa sababu mvua inapokuwa kubwa, kwa historia na maelezo ya wananchi wakazi hapa, yale maji yanakuja na yanaingia barabarani moja kwa moja, hayapiti kwenye mitaro yetu. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya ambayo sisi tumeazimia tutakuja kuifanya kwa muda mfupi. Lakini maelekezo yangu ambayo yanahitaji yafanyiwe kazi with immediate effect, kwanza kuzibua ili eneo ili haya maji yasi overflow kuja barabarani, na watazibua kuanzia tukitoka hapa. TARURA wanakwenda kutafuta mtu wa kufanya hiyo kazi, lakini pia kuzibua mitaro, lakini pia kuja kuweka kifusi hapa. Hayo mengine ni mipango yetu ya baadaye ya serikali, na naamini tutakuja tuna mpango kabisa wa hii barabara, tutakuja tu kulimaliza hili tatizo la maji kutiririka huko. Kama tunavyoelewa eneo letu liko kwenye terrain ya mlima. Kwa hiyo yani mvua ikija ni lazima maji yafanyaje? Yashuke. Kwa sasa tutakuja na mpango mzuri ili kuweza kuya capture maji yote yapite katika hayo maeneo.
Ni kwa nini ile lami imeishia pale halmashauri hamkuimalizia ama mmeangalia kipaumbele cha watumishi?
Huko sasa mpango wa na naamini alikuja Mheshimiwa Waziri Mohamed Omari Mchengerwa wakati yuko waziri wa TAMISEMI, na kuna ahadi ambazo za viongozi kadhaa wa kadha zimeshatoka katika ile eneo. Lakini sisi pia kama serikali ya wilaya kupitia wakala wa barabara vijijini TARURA, hii barabara tuko katika mpango nayo ya miaka hii ya kifedha hii 26 27 na 27 28 kuweka. Tuna kesi kadhaa wa kadha za njia za maji kutwaliwa. Unajua lazima tukubali maeneo yetu haya ni yako mlimani, na ukiwa tuko kwenye mlima manake maji yana njia nyingi za kupita. Sasa kwanza niwaombe, haya ni maeneo ya watu, kila mmoja ana uhuru wa kuuza na kununua, lakini tukumbuke yeyote anayeuza na kununua eneo akumbuke pia kuna miundombinu mingine ya asili ya maji. Kwa hiyo aruhusu. Wapo watu wamenunua na wamejenga katika hayo maeneo, lakini wametengeneza na miundombinu ambayo ina support zile njia za maji. Kwa hiyo wale ambao wamenunua maeneo, kwa sababu kuna mtu mwingine anakwambia mimi nimeuziwa, na wakati nimeuziwa sikuambiwa hii ni njia ya maji wala sikuambiwa hii ni barabara. Sasa kwa kuwa haya yalikuwa ni mashamba ya watu na kila mmoja anauza kulingana na mahitaji na matakwa yake, mimi niwaombe sana, failure ku recognize njia asili za maji, lakini pia na za watu kupita. Yaani mwisho wa siku hutatengeneza tu mazingira mabaya kwa wale ambao wana maji yanakwenda, lakini hata wewe mwenyewe unajitengenezea mazingira gani? Ikiwa wananchi wenzako wanaona kabisa wewe ndio umeweka ukuta, maji haya yalipaswa kwenda huku, wewe umeyahamisha, umeyapeleka huku, hayakutengenezei mahusiano mazuri katika hayo maeneo. Tuna hizo kesi nyingi na tunaendelea kuzitatua, na niwashukuru sana wale wote ambao wamekutana na hizo kesi, na tulipoenda katika hayo maeneo wale wenyewe wamiliki wamekubali na wameweza kutengeneza hayo mazingira mazuri. Lakini sasa hii isiwe mpaka iwe kesi, yani wewe tu na wakati umenunua hilo eneo, umelikuta eneo liko kwenye upande wa eneo, baadhi ya eneo lako liko katika miundombinu mingine ya kiasili ya maji na njia za binadamu, basi wewe uyatambue ili tusizalishe zaidi migogoro ambayo tunaweza kuimaliza wakati sisi tunaweza kuimaliza.
Kwa majina naitwa Praygod Martin, ni mwenyekiti wa kijiji cha Engorika, na kikubwa nimefurahi kuona jopo kubwa limekuja, mkurugenzi mkuu wa wilaya pamoja na maafisa mbalimbali kutoka halmashauri. Kikubwa ni kuona adha ambayo wananchi wa Engorika na tuseme wa kata ya Kiutu, kwa sababu barabara hii inategemewa sana na kata nzima na ndo inalisha kata nzima. Kwa hiyo adha wanaopata ni kubwa sana kutokana na barabara kama unavyoona, mvua ikinyesha kidogo, kutokana na miundombinu kuwa hafifu, wanateseka sana kutokana na maji yanajaa barabarani, jinsi ya kupita inakuwa changamoto. Hata wenye magari Kupita tu inakuwa changamoto. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatesa sana, lakini pia inawezekana tukapata jibu kwa sababu tumeona mkurugenzi amekuja, tumeona mkuu wa wilaya amekuja, tumeona jopo zima la halmashauri limekuja kuangalia swala hili. Kwa hiyo inawezekana ikawa pia ni jibu, kama haitakuwa kuna njia, inawezekana ikawa ni jibu ya barabara hii, labda Mungu akasaidia tukapata angalau lami kilomita 1.5 na ikatubariki katika hilo. Ya adha inayopatikana ni kubwa kwa sababu wananchi wanashindwa kufika sehemu husika kwa wakati, na hata wanafunzi kama leo ile asubuhi wanafunzi tu kufika shuleni kwa sababu asubuhi kulikuwa kuna maji mengi sana. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Alafu pia tunaitukanisha nchi yetu pia kwa sababu hapa ni barabara ambayo huko juu kuna vyanzo vya utalii. Kwa hiyo kuna watalii wanakuja wanaona barabara ndo hizi, alafu hii ni main road, ni changamoto kubwa inakuwa.
Naitwa Gibson Agai Lukumai. Changamoto yetu ya barabara ya halmashauri, maana tunasema barabara yetu ya halmashauri ni miaka mingi sana tukipata kero za hizi barabara, haswa sana maji yanapotoka sasa kupita ndani ya hii barabara, kwa sababu ukikuta sehemu dereva boda boda anashindwa kupita, ujue hapo ni hatari, kwa sababu kulingana na hii inakuwaga ni kama mto. Kwa sababu changamoto yetu ya hii barabara ni kwanza culvert, mitaro kwanza ni midogo. Kwa sababu ukienda kwenye mitaro ya hii barabara unakuta kwamba maji yakija yanapita juu ya barabara. Hata muda mwingine, kuna muda mwingine ambao magari unakuta pia yanasimama mpaka maji yapungue ndio yaweze kupita. Lakini ushauri wangu, maana changamoto hii ni mimi naweza nikasema nailaumu serikali. Serikali kwa sababu gani? Serikali ikiwepo viongozi wa kijiji, viongozi wakubwa. Changamoto iliyopo ndani ya barabara nyingi ambazo zipo ndani ya mji wa Arusha huu, watu wamefunga miundombinu ya barabara. Zamani kwamba maji yalikuwa yanapita kuna miundombinu midogo midogo ambayo yanasababisha maji kuelekea mtoni. Sasa hiyo miundombinu yote imefungwa. Kwa mfano, tuchukulie mfano, haya maji yanatoka kutoka kule juu mlimani. Kulikuwa na vichepuko kama vinne ambavyo vilikuwa vinasababisha maji kuelekea mtoni. Sasa hivyo miundombinu yote ya mto haipo. Sasa yote imeshafungwa. Kwa hiyo maji baada ya watu kufunga, maji yananyoka na barabara sasa. Kwa hiyo unajikuta hata hii mitaro walivyokuwa wamejenga ilikuwa zamani ilikuwa sahihi, kwa sababu maji yote yalikuwa yanaelekea mtoni. Ni aibu kubwa kwa sababu kuna malumbano. Mimi ninachojua kati ya viongozi na viongozi ndio malumbano yapo. Tena ilikuwepo ndani ya halmashauri ikaama, nadhani wakahamisha ndani ya TARURA. Baada ya TARURA pia nao kuchukua hii barabara kupewa, nadhani ndio imeharibika tena zaidi, kwa sababu kipindi cha nyuma wakati halmashauri walikuwa wanapambania hii barabara, ilikuwa kila baada ya msimu walikuwa wanapitisha at least hata grader. Lakini kwa sababu sasa pia TARURA wapiti, ndio ikaleta changamoto hii. Mimi ninachoiomba serikali, maana mimi sitetei hii barabara sana, karibia barabara zote. Kwa mfano nichukulie tu mfano halisi, kwa nini barabara zetu zinaharibika? Kwa nini barabara zinaharibika? Leo hii barabara ingekuwa na mitaro mikubwa isingeharibika. Hata ingekuwa hata ni barabara ya changarawe, kwa sababu huu mtaro huwezi kubeba maji ambayo yanatoka kuanzia kule juu Olgilai kuja mpaka huku kote. Sawa.